Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa, chaneli ya Ngomelo Media. Kama vile ambavyo unafahamu, siku tatu zilizopita Ngomelo Media iliripoti kuokotwa kwa mtoto asiyeweza kujielezea wala kusema lolote, ni mzito wa ulimi, lakini bila kujua wazazi wake wanatokea wapi na bila kujua ametoka upande gani. Lakini Mwenyezi Mungu amesaidia leo, baada ya ripoti kutoka tu, mzazi wake, familia yake imepatikana, na Ngomelo Media imekwenda naye moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, kituo cha Kivule kilichopo katika mtaa wa Kivule, kata ya Kivule, wilaya ya Ilala. Baada ya kutoka hapo kuacha maelezo kituoni, tukaenda mpaka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima ambapo alihifadhiwa hapo na alipokelewa vizuri na kituo hicho. Kufika kwenye kituo hicho cha kulelea watoto yatima kinachoitwa Asante Community kilichopo Bomba Mbili, kata ya Kivule, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam.
Mimi naitwa Obedi Muyabi Soti, ndiye mzazi wa Baraka Obedi Muyabi Soti ambaye alipotea tangu tarehe Ijumaa kuanzia muda wa saa 3 asubuhi. Tulitoka kwa ajili ya maisha kutafuta huku na kule, kumbe baadaye mama yake naye alikuwepo akazunguka, baadaye mtoto akatoroka. Huyu mtoto ana tatizo la afya ya akili tangu kuzaliwa. Kwa hiyo mara nyingi huwa anatoka nyumbani. Tunamtafuta siku mbili tatu tunampata, au siku moja au masaa. Huwa tunaandika namba za simu kwenye nguo. Siku hiyo ilikuwa bahati mbaya, nguo yake ilikuwa haijaandikwa namba za simu. Sasa jana wakati kuna ndugu yangu yuko Bomba Mbili alinipigia simu kunisalimia, na nikamwambia hali ya mtoto hapatikani nyumbani, alipotea tangu Ijumaa kuanzia saa 3. Na kuna mwingine naye anaumwa, ndo akaniambia kuna mtu ni askari alikuwa anafanya kazi kwake, askari magereza, alifuata kilipu ya mtoto aliyepotea yuko kwenye kundi grupu la Kivule. Basi nikamwambia anitumie namba ya huyo askari, akanitumia. Alikuwa ni muda wa saa 1:30 kwenda saa 2 usiku. Nilipompigia yule askari simu haikupatikana. Asubuhi leo saa 12 asubuhi nikampigia simu akapokea, tukasalimiana, nikamuuliza na akasema ni kweli, nikienda kazini nitafanya utaratibu ili nikutafutie mawasiliano mazuri uende ukamuone mtoto. Baadaye kama saa 3:30 kwenda saa 4 tukawasiliana naye tena, akaniambia niende kata Gerezange. Nilipofika ofisi ya mtendaji wa kata Gerezange tukaonana na mwenyekiti wa pale, akaniambia ni sahihi kuna mtu aliituma kilifu ya mtoto huyo, na bahati nzuri mwenyekiti ananifahamu, na akanitafutia mtu ambaye alituma kilipu hiyo, naye ananifahamu mimi na mimi namfahamu, anaitwa Huseni Huseni. Na bahati nzuri akaniambia nimetoka, nisubiri hapo hapo. Nikakaa pale ofisini, baadaye akaniambia njoo kituo cha polisi Kivule. Na mimi nimefika hapa kituo cha polisi Kivule, na yeye ndugu yangu Huseni Huseni naye yupo, na tumewasiliana naye vizuri na tumeongea na mkuu wa kituo hapa cha polisi. Ni kweli mtoto wangu yuko sehemu hii hapa, yuko salama katika kituo cha kulelea watoto yatima kilichoko Bomba Mbili. Na haya ndio maelezo ninayotoa ni ya kweli. Nilitoa taarifa kituo cha polisi Mazizini, nikawa nimeenda Gongo la Mboto jana asubuhi, kulikuwa hakuna taarifa. Nikaenda kituo jana hiyo hiyo, nikaenda Kitunda, kukawa kujapatikana taarifa. Nashukuru sana ushirikiano unaopatikana kutokana na vyombo vya habari na jinsi simu hizi pia zinavyosaidia mawasiliano kwa ajili ya upatikanaji wa taarifa nyeti kama hizi. Vinginevyo ningepata shida kumtafuta huyu mtoto, ningekata tamaa au ningesema amesha kufa Kumbe ni mtoto ni mzima, ametunzwa sehemu salama. Pia ninashukuru vituo vinavyowekwa na huenda taasisi ya kidini au taasisi ya mtu mmoja anayeanzisha na au watu wachache kwa ajili ya kutunza watu wenye mahitaji maalum au mtu yeyote anayekuwa na shida inayojitokeza.
Kijana wako umri wake unamruhusu kusoma. Je, anasoma kijana huyo?
Naam, ni kweli kijana huyu changamoto ilimefanya achelewe kwenda shule.
Na anasoma shule gani?
Wenzake wako darasa la tatu anaingia la nne, na yeye alichelewa, ila nilijitahidi katika kufuata vipimo vyake kihalisia. Nilikwenda hadi Muhimbili na shule ya Uhuru Mchanganyiko pale kwa ajili ya vipimo. Hatimaye nikafata shule maalum inayoitwa Mtoni Maalum, ni shule ya KKT. Pale ndipo alipopata nafasi kuanzia mwezi huu wa kwanza mwaka huu ndipo anaposoma.
Kabla ya kupata taarifa kwamba yupo Kivule, ulishatoa taarifa kwenye kituo chochote cha polisi au taasisi yoyote?
Naam, nilitoa taarifa kituo cha polisi Mazizini, nikaenda Gongo la Mboto, na jana hiyo hiyo asubuhi nilikuwa Gongo la Mboto, baadaye nilipotoka huko nikaenda Kitunda. Na kwenye taasisi ambayo ni shule anakosoma nilitoa taarifa kwa mwalimu wake, na nitegemea jana ningemfuata, leo angeenda shule. Maana watoto hawa au mtoto huyu huwa anaenda Ijumaa tatu na Ijumaa ninaenda kumchukua. Na mwalimu akasema sio vibaya, akipatikana umlete tu shuleni, hizo ni changamoto.
Ilikuwaje sasa mnamjua mtoto wenu ana changamoto za kuugua, ilikuwaje mkamwacha bila uangalizi makini?
Na ni sawa, uangalizi huwa tunao. Huyu mtoto ameanza muda mrefu tangu utoto wake, na uangalizi huu tunaofanya huwa tuko nao naye mara kwa mara, lakini huwa inatokea kidogo tu anakimbia anatoweka. Huwa tunaandika namba za simu kwenye nguo.
Taarifa ya kutolewa mtoto aliyeletwa kituoni kwa kupotea leo siku tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Mratibu na msimamizi wa kituo cha Asante Community Tanzania, nina furaha ya kupatikana kwa mzazi wa Baraka Obedi Muyabi aliyekuja kituoni na ndugu Hussein Hussein, mkurugenzi wa Ngomelo Media, mara baada ya kujiridhisha kuwa ndugu Obedi Muyabi Soti ni mzazi wa Baraka Obedi Muyabi mbele ya mashahidi Bi Margaret Edward Region na Bwana Hussein Hussein. Ninamkabidhisha mtoto Baraka Obedi kwa mzazi wake. Maelezo ya mzazi atasaini, ninamsomea hapa. Mimi Bwana Obedi Muyabi Soti, mkazi wa mtaa ya Kitinye, kata ya Kipunguni, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, ninathibitisha kuwa mtoto Baraka Obedi Muyabi ni mtoto wangu wa kumzaa na ninathibitisha kuwa ninamchukua mtoto katika kituo cha Asante Community Tanzania akiwa salama bila ya tatizo lolote. Maelezo ya ziada. Mtoto Baraka Obedi Muyabi aliletwa kituoni na Bi Eda Julius Mwasiposia siku ya tarehe 21 mwezi wa 9 2024 akiwa na taarifa ya polisi yenye rabi namba Kivule-RB 746/2024. Kutakuwa na saini ya mzazi wa Baraka, saini ya ndugu Hussein Hussein, saini ya mkurugenzi wa kituo na saini ya msimamizi wa kituo ambao kuwasilisha.
Mimi nashukuru kwa kumuona babake Baraka kuja kumfuata mtoto wake, na Mungu ambariki amtie nguvu.
Amina. Mimi mama nashukuru kwanza kuwepo kituo hiki, na nimemkuta mwanangu yuko na afya nzuri, anafurahi na amekupenda.
Amen. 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 Amen.
Hata inawezekana siku nyingine akaja kutembea hapa.
Amina.
Nashukuru sana na uongozi wote wa kituo kwa kumlinda na kulea watoto wengine.
Amen. Amen.
Asante. Nashukuru Ngomelo Media kwa kutangaza, kutupata taarifa hii ya mtoto na kuitangaza kwenye vyombo vingine hadi mimi ikanifikia. Nashukuru na ninaomba waendelee wanaposhirikiana na wengine kutoa taarifa pia kwa watu wengine. Asante.
Baada ya kufanya mazungumzo marefu na uongozi wa kituo hicho kujiridhisha na kuridhika juu ya maelezo ya mzazi na kumwona mtoto kuonesha dalili zote kwamba huyu ni mwanaye, ndipo Maelezo mbalimbali yakachukuliwa na saini zikawekwa na kiongozi na kukabidhi mtoto huyo kwa mzazi. Ngomelo Media hatuna la ziada kutoka kwenye kituo hiki cha Asante Community kilichopo mtaa Bomba Mbili kati ya Kivule wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Mimi Hussein Hussein wa Ngomelo Media.